Hizi ni hisia za mtaa. Hisia za mtaa.
Ah, kaka kwema?
Mbona kama una mastresi kibao, kama una mawazo mwanangu.
Na ni kweli kaka, sio kidogo yani. Kweli aisee.
Kwa mwanangu, unahisi unapitia magumu sana mwanangu kuliko wengine nini?
Ah, kaka,
Hebu wewe nikupe story yangu kidogo mwanangu. Miaka miwili hapo nyuma mani,
Hizi ni hisia za mtaa. Hisia za mtaa.
katika mihangaiko yangu hivi nikutana na manzi mmoja hivi. Sio manzi, kwa kusema mwanamke mmoja hivi. Sababu ile bimdashi alikuwa tayari ni mjane mani, unaelewa mani. Mume wake kashavuta mbele, mimi nilitokea kumpenda sana ule maza, si unaelewa mani? Katika kumpenda mwanangu tulitokea kuishi vizuri nini, nikafikia kumuoa, si unaelewa? Katika kuendelea na maisha mwanangu, yule manza kumbe alikuwa na mtoto wa kike mani. Maana nikishamuoa yule maza anachukua majukumu yote, mimi nakuwa kama baba kwa yule mtoto.
Kwa huyo mtoto.
Nakuwa kama baba kwa yule mtoto mani.
Ndio, ndio.
Katika kuishiishi sana hivi mwanangu, yule mtoto wa kike si akapata mume mwanangu. Na mimi nilikuwa na mzee mwanangu, afu kicheki mzee tulikuwa tumetengana kitambo kidogo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, si unaelewa mani?
Naelewa.
Yule dogo amepata mme wakatokea kufunga ndoa mani. Lakini yule mme huwezi amini mwanangu, kumbe ni Fazeli, ni babangu mimi mzazi. Unajua mani?
Ah,
Mamanzi, mama hapa mimi nimedata mpaka sielewi. Na wamependana kinyama yani. Unajua tena?
ah, kaka hiyo nzito.
Manake mimi nakuwa baba mkwe wa babangu mwenyewe.
Hizi ni hisia za mtaa.
Si unaelewa? Manake mimi babangu ananiita mimi baba mkwe. Unaelewa? Maanake akiniita mimi baba mkwe, mimi ni sawa na baba yake kwake. Si unaelewa mwanangu? Na kama mimi ni sawa na baba yake kwake, manake mimi kwangu ni babu mwenyewe bani. Si unaelewa tena? Na mtoto wake, mtoto wangu mimi anakuwa mama yangu tena mani. Si unaelewa tena? Na mtoto wangu anakuwa mama yangu. Na mamake na yule mtoto anakuwa ni mtoto wake tena, kwa sababu sisi tumeoana. Na yeye ni mama yangu, na mimi mama yangu mimi ni mama wa mke wangu. Si unaelewa mani? Situation iliyopo hapo ni ngumu sana mani. Mbaya zaidi wakapata mtoto wa kiume.
Kaka nzito.
Oya mani, acha tu. Unajua mimi ananiita nani yule mtoto wa kiume mani?
Anatakiwa kuite kaka.
Mani ananiita kaka. Maanake mimi mke wangu anamuita nani mani? Amuita shemu mani, huwezi amini. Yaani bibi yake mwenyewe anakuwa shemu. Mani unaona wapi mani? Kwa mani nimekutana na mazito, acha tu mani. Yaani shemu yake yeye ni mke wangu mimi ambaye ni bibi, ni mamake na babake. Yaani bibi yake yeye anamuita shemu mani. Kwa mwanangu nimekutana na stress, acha tu. Kwa mwanangu nini? So then at the end of the day mwanangu, mimi ni babu yangu mwenyewe mani. Si unaelewa manake baba yake wewe, babako wewe, babake na babako wanamuita nani mani kwani?
Ah, kaka.
Eh? Tunamuita babu mani. Na babangu mimi ananiita mimi baba. Manake mimi ni babu yangu mwenyewe mani, acha tu mani. Sema nini? Tutajua babu, sawa.
Safi kaka.
Kweli mani.
Ah.
27tv, here we go. Ombi langu ambalo nakupa kila siku wewe mdau wa 27tv ni kukuomba kwamba uhakikishe unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, afu ukibonyeze na kuletea kwenye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, ama vipi? Lakini kitu kingine cha msingi na cha kukifanya ni kuhakikisha una like, una comment ili tuweze kupata maoni yako, na ukishamaliza kwa mtindo huo una share ili wenzako na wadau wenzetu waweze kupata information zote kupitia.